Siku sasa imebaki na masaa kuelekea katika pambano ambalo Watanzania wanalisubiri kwa hamu kutokana na muda mrefu kutoonekana ulingoni. Tuambie maandalizi, lakini pia nini umekiandaa kwa ajili ya mpinzani wako?
Napenda kumshukuru Mungu kwa hapa tulipo leo, kwa sababu ni kwa siku nyingi. Napenda kumshukuru pia Rais yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kusapoti michezo na mpaka sasa tunajimwaga mwaga kama hivi. Yeye ni mwenye nguvu kubwa ambaye anatuongoza. Napenda kusema kwamba naambia tu Watanzania kwamba nimejiandaa vizuri kwa sababu nilikuwa niko kimya muda mrefu, na vile pia kwamba nimekuja kwa King Ibrahim Class, anacheza kwenye promotion yake ambayo ya King Class Sport ambayo kaifungua mwenyewe. Ninachosema tu kwamba nimejiandaa vizuri. Kwa Tanzania, mashabiki zangu, kesho waje kwa wingi ndani ya Mambo Beach, waje waone burudani. Kimya kingi kina mshindo.
Unapigania ubingwa wa taifa. Siku hizi kuna knockout ya mama hasa kwenye hii mikanda. Tutarajie hilo?
Sasa hivi mama asababisha ngumi Tanzania ziwe zina hatari sana, kwa sababu watu zamani walikuwa wanafanya legelegea tu kufanya michezo, lakini mama sasa hivi kana knockout yake, knockout ya mama inafanya watu kwamba wafanye mchezo, wafanye mazoezi kweli, waume meno na yani wapigane kweli, kwa sababu zamani watu wapigane kivile, lakini sasa hivi nguvu ya mama kwa sababu ina nafasi kubwa katika mchezo wa ngumi, kwa hiyo watu wanapigana, na sasa hivi watu watauana wengi sana, kwa sababu watu wana hasira. Alafu akifikiria kuna knockout ya mama pembeni, anazidi kuongeza hasira mara mbili zaidi. Hiyo tunatoa pongezi kubwa sana kwa mama yetu Suluhu Hassan Samia kwa swala aliloleta, na hilo ni kwamba katika duniani inaona ni rais namba moja ambaye kaja na staili hii ambayo anathamini vipaji, anasupport vipaji. Hakuna rais yote sija kusikia dunia nzima ni. Kwa sababu sasa hata ukiangalia hata sasa unaona kuna South Africa, sijui wapi wapi, yani nchi zetu zote sasa hivi wanakuja kucheza ngumi Tanzania. Lakini zamani tulikuwa sisi ndio tunaenda kwao kwenda kucheza. Lakini sasa hivi nchi nyingi zinakuja Tanzania. Unaona kuna Mexico wanakuja, yani tofauti tofauti. Na nchi inazidi kujulikana zaidi, na sisi kama mabalozi wana michezo tunazidi kuwakilisha vyema. Ninachosema tu kwamba pongezi nyingi sana kwa mama, na pia kwamba dua yake tu kwamba kesho apige dua kwamba nisiue, kwa sababu nimejipanga vizuri. Apige dua kwamba nipunguze bwana Ibra, punguza. Lakini zaidi hapo tutaonana wabaya kesho.
Basi ningependa kujua hapo, nimewasikia mashabiki ambao wamedoubt kulingana na muda mrefu kutoonekana kwenye ring, walitegemea mpinzani aje kuonekana ni mpinzani ngangari, mpinzani mkubwa, lakini wamesema ni kiazi. Unaambiaje mashabiki ambao wanadhana hiyo?
Unaambia bwana la ngoma ingia uicheze. Yule bondia ni bondia mzuri ambaye ni bondia ambaye kwanza hajawahi kupiga knockout. Ila niseme kesho nitamsurprise. Kwa sababu ni bondia ambaye hajawahi kupiga knockout, ni bondia mzuri na akashacheza kuchukua mabingwa ya dunia mara kibao sana. Kwa hiyo watu wengi naona kule wanakuja wanamtekenya tekenya tu, yani wampige inavyotakiwa, wamtekenya tekenya. Lakini mimi kesho nimwandalia kipigo. Yeye kipigo. Unajua kipigo? Unajua kumpiga mwanao? Ndio mimi kesho nitampiga kama mwanangu. Kwa hiyo nachoambia tu kwamba wasiongee maneno yasiyokuwa na mpango, ila tu wasubiri kesho waone kazi inaenda vipi. Kwa sababu ni bondia mzuri na nyinyi ashakuja sana mara nyingi hapa, mshamuona kama ni bondia ambaye analeta challenge. Sasa anacheza mechi anashinda, ndio hivyo.
Na amekuja mara mbili kucheza Tanzania na hii ni mara ya tatu. Na wewe mara ya mwisho kucheza ilikuwa tarehe 27 mwezi wa kwanza, na kwa kipindi kirefu hujacheza. Shauku yako ya kutaka kuonesha ulichoandalia Watanzania ni ipi, lakini katika kuwatoa shaka Watanzania katika kiwango chako muda mrefu, kwa sababu hujapanda ulingoni?
Ya watu shaka kesho wahi mapema waje waangalie, waone kitu kinafanyika, na vile pia angalia kupitia Crown TV, Crown Media kama kitu kitatokea. Na siwezi kuongea mambo mengi sana kwa sababu siku yenyewe ni kesho, imebaki ni siku chache, ilikuwa ni miezi, zikabaki wiki, siku, na kesho imebaki siku moja. Kwa hiyo nachoambia tu kwamba mimi sipendi kuongea sana, nachofanya mimi ni vitendo tu kwamba watu wanaona kazi na kila kitu kitaonekana. Kwa hiyo mambo mengi, sometimes maneno mengi, hata miruzi mingi nampoteza mbwa. Kwa hiyo kesho tukutane tu mapema tuje tuone kazi.
Ni fight ya main card raundi 10. Maswali kwa ambao hawafahamu, ni ya mkanda ama sio ya mkanda?
Ni ya mkanda, tunapigania ubingwa wa taifa, na vile pia kwamba tambua kwamba kuna Nasibu Ramadhani watu wanamjua, Rodney Jafet wanamjua, Ramadhani Migwedi wanamjua, na bondia wengine wengi ambao wameanza wa chini chini, kwa sababu nimekuja kwa sababu ya kuna bondia na wa chini kidogo wapate waanze kuchipua kwa juu, kwa sababu kuna mimi leo Mimi naweza nikastaafu ngumi nikaacha, lakini kuna vipaji ambavyo vinakuja chini ambavyo vingi ambavyo wengi wataviona kesho. Na vile pia kuna mabondia watatu ambao nimewasainisha kwenye promotion yangu ambao ni Jawadu Kinyogoli, Isa Moleli na Laimu. Kwa hiyo hivyo ni vyuma, yani ni ulisi ambavyo vimechipuka pale pale, vimezaliwa pale kwa Master Kinyogoli, ili waje waone kazi kwamba Master Kinyogoli huwa anacheza pale au yuko shule muda wote na wanafunzi wake.
Ya kumalizia, vazi uliloingia nalo kupima uzito hapa linamaanisha nini?
Hii inamaanisha kwamba nimemkumbuka babu yetu Chifu Mkwawa, kama wengi wanamjua ni Chifu Mkwawa, ni chifu ambao
Pili, napenda kumshukuru sana kocha yangu ambaye ndio bosi wangu. Pili, napenda kuwashukuru sana maboxers ambao wote nilioko gym walionipa support na wanangu wote wa Mabibo, Manzese, wote waliotoa support zao katika kunipa support ya kujiandaa katika hii fight. Nimejiandaa vizuri, wa Malawi nawajua wazuri na nawaheshimu pia. Kwa hiyo nimejiandaa kupata matokeo ya aina yoyote yale, lakini matokeo ya ushindi.
Sawa, tunafahamu una train Fai Heroes. Tutarajie kitu tofauti, yani ongezeko kutokea pambano la mwisho?
Kuna vitu vikubwa ambavyo nimeongezwa kutokana na fight ya mwisho ambayo nilipoteza dhidi ya Juma Choki. Kwa hiyo Master ameona wapi nilipopungukiwa na yeye ameamua kuniongeza vitu vingi zaidi na zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo siku ya kesho nitavionyesha vitakuwa kama surprise yani.
Watanzania watarajie KO.
Boxing ni mchezo wa kujiandaa. Najua Wamalawi ni wagumu, wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo na mimi waga nampokea mtu jinsi anavyokuja. Akija kwa kukurupuka mimi namaliza pambano mapema tu, siwezi kumwacha. Kwa hiyo sasa Watanzania nawaahidi kwamba huyu ndo atalipa kile kisasi ambacho mimi nimetoka kupoteza kwa Juma Choki. Yeye huyu Malawi ndo atakibeba, nitamuuliza kwa nini mimi nilipoteza hii fight ya mwisho.
Kwa hiyo akicheza kama begi
Yaani kitu ambacho nilimpa option mbili tu. Amalize nimpige kama begi au akubali tu nimpige KO mapema ili asipate shida. Lakini akikubali amalize basi nitamnyanyasa sana raundi zote, hakuna ambayo raundi yake kwake atapata uafadhali.
na lolote.
Imekuwa ni nadra sana kwa mabondia wa Tanzania kupata KO. Tumeshuhudia mapambano ya hivi karibuni, imekuwa ni changamoto kwa mabondia wa Tanzania kupata KO. Pengine wewe unauthibitishia vipi umma wa Tanzania, lakini pia unawathibitishia vipi mashabiki zako?
Cha kwanza napenda niwaambie mashabiki zangu wananiaminigi asilimia zote, kwa sababu waga ya mimi sibahatishi, nafanya kile kitu ambacho nilichofundishwa na mwalimu Jimu ndo naenda kukirudia tu pale kwenye ringi. Kwa hiyo sasa hili swala la KO sio kama mimi mwenyewe naenda nalo, ila bali nitalichukua endapo mpinzani atafanya mistake zake na mimi nitamaliza mapema tu bila kuchelewa.
Kocha, dakika 2, namna ambavyo umemwandaa, umemfua, umemnoa, hata tatu eh?
Raundi ya tatu anapigwa leo.
Ah.
Sogea kama mganga.
Sogea kidogo kidogo kidogo. Set kwenye frame. Uko sawa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Abdul Ali Salim, ni mkurugenzi kutoka Fai Heroes Fitness Club au Fai Heroes Sport Promotion na ni kocha wake na Nasibu pia. Kusema ukweli, mara ya mwisho tulipoteza pambano kwa mistake ndogo ambazo zilitokea kwa Juma Choki, lakini hatujakaa sawa kwa sababu stress zilikuwa nyingi sana kwa ile fight. Sikuweza kulala kwa miezi kadhaa hivi kwa sababu ilikuwa ni surprise, kwa sababu tulijipanga, lakini mistake moja iliyotokea kwa Nasibu ikasababisha miezi kadhaa tukawa hatupati usingizi. Kwa hiyo kisasi kipo na Malawi ameingia kwenye 18, atalipa kisasi. Kesho tunalipa kisasi na Malawi atafute pa kwenda. Yaani ikiwezekana, nimesema kwamba akienda chooni leo usiku ameze tishu igome kupita kwenye koo ili kesho asije kwenye ulingo. Lakini kama atakuja kwenye ulingo, biidhnillah, sijui kama jamaa atamaliza raundi 8. Yaani hamalizi, afiki hata raundi 5, kusema ukweli. Kweli kabisa. Naongea kweli kabisa, ni moyo wangu namaanisha ninachokiongea. Malawi sijui kama atatoboa raundi 5. Kwa sababu bondia namjua, bondia wangu namjua, nimemtrain na naelewa kitu gani anaenda kukifanya. Na mistake ambazo tumezipata kwenye fight ile ya Juma Choki ndio mistake ambazo tumejifunza kuelekea kwenye fight nyingine. Japo kila bondia tunaopigana naye lazima tubadilishe mchezo. Na ndio maana kwa Juma Choki Nasibu alicheza mchezo tofauti na leo anaenda kupigana na Malawi, anaenda kucheza mchezo mwingine tofauti na mchezo ambao ametoka kupigana kwa Juma Choki. Kwa hiyo tunajifunza kila siku. Mimi ni mwanafunzi, najifunza kila siku na hakikisha mwanafunzi wangu namtrain vizuri. Kwa hiyo tunaenda kufanya kitu kikubwa kesho inshallah. Watu wajiandae, watu wajiangalie fight. Naamini Nasibu anaenda kumkalisha mtu KO round ya 3. Kama sio ya 3 basi ya pili.
Ya tatu.
Lakini Hamalizi 8 kabisa.
Ya tatu.
Yani hiki naongea hamalizi raundi 8. Yani namaanisha.
Nimeshaona.
Alafu pia hao wengine ambao tulishapoteza kwao, namwambia mjuma wangu, mdogo wangu Juma Choki ni mdogo wangu sana, ana discipline sana. Lakini naye siku moja tunamhitaji kwa sababu
Na Ibra pia.
kuna namna ilifanyika, lakini hiyo namna ambayo ipo tunahitaji. Ibra amekimbia pambano. Ibra alitaka apigane na Nasibu, lakini kwa bahati mbaya au nzuri kwa upande wake, kwa bahati mbaya kwangu, lakini kwa upande wake promotion yake imeamua.
I prepare well for this fight because I know Ibrahim. I watched him by the time he was fighting Seth Chino. So I know him, he's a good boxer, so I prepared well for the fight, and they gave me time to prepare at least 6 weeks. Yeah. So that's why today I made 63 kgs. Yeah. So I'm ready for the fight. That's it.
This is your third time because the first one you fought against Abedi, second from boxer, the boxer from Mafia Boxing Promotion.
Yeah.
This third time for you're going to fight against Ibrahim Classic. So tell us, how do you know your opponent?
No, the thing is, I think I'm fighting the top boxers in Tanzania. I think this one, Ibrahim, is the better of them all. So I have to prove my game tomorrow that I'm also the best boxer in Africa.
Most of them, they argue about your age. They say your age is gone, so you're going to fight against youngest boxer.
Yeah, I know I'm old. I won't run away from that. But I think age is just a number. Yeah, because I'm staying in the gym, I'm fit, I'm ready for them, and then they can't knock me out. You saw the last time, and I don't want to say I blame judges. No, I'm not, but I'm just playing the sport. I'm fighting a good fight, and then the judges decide who wins.
Nowadays, people, they invite boxers from South Africa. What the secret behind of South African boxers?
Come again?
Nowadays, promoters, they invite South African boxers in their bouts. So tell us the secret behind of South African boxers in terms of quality, technique, the way the boxing, bobbing.
Or they call us here because I think they know that South African boxers are very experienced. So they want us to come and fight here to make their boxers experienced. Yeah, you see, because if they wanted their boxers to be world-class boxers, why they didn't take them to South Africa to fight us there? Yeah.
So definitely it will be the tough one, technical one, bout or not.
This one I think will be a technical one because as I said that Ibrahim is the better boxer I saw here in Tanzania.
Why?
Yeah, he can think in the ring. I think he's going to be the better boxer, yeah, for the night. I'm not sure.
So the weather is not challenging to you because nowadays in South Africa it's the same in Tanzania.
Yeah, the weather is the same in South Africa.
Hii unaenda kukutana na Pitbull, alafu ni mnyororo ulio katika ama mnyororo mbovu. Amesema safari hii ataenda kukuonyesha jinsi ya watu ambavyo wanacheza ngumi.
Bwana, kwanza kabisa namshukuru Mungu, timu yangu, meneja yangu hapa. Sasa hivi sipo kinyonge, nipo na timu kubwa sana. Kwa nashukuru sana Mungu na kocha wangu Yomba Yomba pamoja na Doi Masa wanasimamia vizuri. Alafu kingine katika mechi hapa hii, ninachoshukuru sana kwamba nilikuwa nimekaa kambi mkoani Mbeya. Nimekaa Mbeya, nimetrain Mbeya, na kitu cha tofauti ambacho Mbeya amenipa ni kwamba kuna ngumi amenipa, ameniambia nije nayo niitumie. Hiyo ngumi inaitwa Mbombo. Hiyo ngumi inapigwa kutokana na tabia yako. Kama ulikuwa kiburi, ulikuwa jeuri, nikikupiga hiyo ngumi unakaa sawa. Tabia yako inarudi sawa. Sasa kwa jinsi nilivyomwangalia mpinzani wangu, nimemwona jeuri, nimemwona kiburi. Kwa hiyo nitampiga tu mbombo mbili, atakaa vizuri, atakuwa mtu wa kawaida, mtu mzuri kabisa. Kwa hata kama kuna mzazi yote ana mtoto wake jeuri, kiburi, amlete kwangu nimpige tu mbombo mbili, akae vizuri.
Lauren, wapo ambao watajiuliza, tuliona kwenye mechi ya Nampepeche, walisema kuwa wamepata mseleleko, maana ulikuwa unacheza the way unavyotaka kucheza. Safari hii unaenda kukutana na huyu kijana ambaye anakiwa mafanikio. Tutegemee kuona kile ulichokicheza kwa Nampepeche ama kulingana na mpinzani uliokuwepo naye, utacheza kwa uangalifu zaidi.
Bwana, cha kwanza kabisa ni kwamba mechi itakuwa tofauti sana kutokana na timu yangu inavyonisimamia, management yangu, meneja wangu hapa huyu jinsi anavyonisimamia na mipango yote. Yaani ubondia ameingia kwenye mfumo mwenyewe. Cha kwanza kwa sababu yani ubondia ni kama ni watu ambao wana itikadi kali.
Ni mabondia ambao ni kama ni gaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kujitoa mwanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu mabondia wengi ambao wanaaminika kwa ni mabondia wakali wa hapa Tanzania kwenye uzito wangu na hata kwenye uzito tofauti tofauti huwa wananikimbia. Sasa yeye ameingia, kwa hiyo maana kama amejitoa mwanga. Kwa hiyo nitamlipua na atalipuka kweli. Loren Japhet Mchuchuma hapa ushindi tu.